Kabisa Simba Sports Club ndio bingwa msimu huu, ni muamini ndio bingwa. Tukizungumzia kifootball dakika ya pili mpaka dakika 19 Yanga alikuwa yuko bora sana katika dakika hizo, na hiyo ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya Pacome Zouzoua alikuwa kila akipokea mpira alikuwa ni mwiba sana, lakini katika mpira wanasema kwenye uzia unapenyeza rupia. Ndio maana unaona katika mpira jinsi ambavyo ulivyokuwa unachezwa, asilimia kubwa kuna jamaa mmoja wa Azam anavaa namba 24, simkumbuki jina, bonge moja la mchezaji. Kwa hiyo akawa anafanya zonal marking ya mtu na mtu ya mtu na mtu ya mtu na mtu. Sasa ile simu ile tulikuwa tunaambiwa mtu anatoa hivi, anaonyesha simu, haishapokelewa tayari. Zanzibar Finest tumeshamjua. Lakini all in all kipindi cha pili uliona kimevyokuja, wakatulia. Azam wakatulia walipoona Zanzibar Finest amesha score, akaona sasa hapa sina cha kuna nini. Sasa inabidi fanye nini? Tuzuie. Lakini katika kuzuia mmoja tumwache mbele ambaye ni Kipre Junior. Kwangu mimi was the man of the match kwa sababu leo kila mpira aliyokuwa anagusa kwake ulikuwa ni mwiba. Lakini mechi bado zipo. Tuko duru la pili, game kama ya pili au ya tatu. Mechi bado zipo. Ninakwambia kabisa Simba Sports Club ndio bingwa msimu huu. Ni muamini ndio bingwa.
Kwa kudondosha alama tatu
Bingwa Simba kwa alama hizi nne ambazo mmeachwa na mtani wenu.
Zile zile hesabu za tukiwaki bado zina apply katika hii ligi. Bado ana na kisasi naye pale namaliza. Alafu pale tunatafuta game moja ya kunguru kamnyea binadamu, kwa sababu hii ligi tumeshaanza kuona kwamba huyu akimdhamini huyu, huyu akimdhamini huyu, ndio tunaona yale magoli, mpira unagonga, unaenda nje, inawekwa goli, mara goalkeeper amepiga, imepiga tobo. Sasa bado ligi bado. Sasa hapa ligi ndio tumeanza sasa. Ligi ndio tumeanza sasa, ligi ndio tumeanza. Alafu kija kuangalia hii game ilikuwa sio ya Yanga, hii game ni ya Azam. Kwa hiyo Yanga alikuwa mgeni, mimi Simba Sports Club kama mdau nilikuwa mgeni, kila mtu sio ya kwake. Kwa hiyo Azam ndo alikuwa nyumbani na amedeserve kushinda na akacheza vizuri sana katika kila njia. Kwa hiyo kazi ikawa imeisha. Kwa hiyo bado cha kwanza tumemjua Zanzibar Finest, la kwanza. La pili, ile simu iliyokuwa inapigwa tayari imeshapokelewa.
kaipokea nani?
Bwana umjui tena, mmeanza sasa.
Lakini muda alisema ile simu anampigia mke wake
Kaipokea nani?
Kweli?
kwenye mazungumzo ambayo nilifanya naye, akasema ile simu huwa anampigia mke wangu.
Kweli basi mimi nitaifuatilia, lakini simu imejibiwa.
Imejibiwa.
Lakini msiwe na wasiwasi. Hapa hizi tuko kwenye resi za ubingwa. Mimi nikwambia hivi, mimi ni kama Tomaso, yani mpaka dakika ya mwisho, kama Mpalestina hivi, mpaka dakika ya mwisho, kwamba bingwa ni pale ambapo ukihesabu pointi za huyu na za huyu hauwezi ukafikia, ndio utasema huyu ndio bingwa. Lakini kuachana na hapo kuisha. Mwezi wa Ramadhani hauna majini.